Niteseke na lemeeta enkerai.
Wewe umekuja umeombewa hapa
Nilotu iyie enewueji nikitasayiakaki.
angalau kwa dakika moja.
Nkuunyi dakikani ake.
Bwana asifiwe.
Meisisi Olaitoriani.
Sema basi amina.
Tejo amen.
Sema amina.
Tejo amen.
Huyu
Ore ena yieyio,
mama alikuwa na shida ya kutokushika watoto.
eeta inakata enyamali nemiibung inkera.
Labda yeye atushuhudie dakika moja na kilichotendwa na Mungu. Mungu ametenda nini?
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe.
Sisi Enkai. Aata nanu ushuhuda nyingi sana.
Mimi nina ushuhuda nyingi sana.
Atisiraki 2018
Nimeandikiwa 2018
nanap enkerai elukunya.
nikambeba mtoto wa kwanza,
Ore paanap nebaya miezi 7 tenkoshoke
akafika miezi 7 tumboni akafa.
neye. Napuoi aosh operation
Nikafanywa operation.
neeku eo paaoshi operation nitauni enkerai.
Ilipofanywa operation mtoto akakosekana tumboni.
Nanap eniare
Yaani wewe fikiri, mtu ni mjamzito miezi 7 anafanyiwa operation, alafu mtoto anakosekana wapi? Tumboni. Ehe, akabeba wa pili,
nebaya ilapaitin oong'uan
akafikisha miezi 4.
nepuku.
Lakini ngoja kidogo, yule aliyefanya operation aliyokosekana baadaye alikosekana au hamna moja kwa moja? Amekosekana moja kwa moja. Lakini operation amefanyaje? Amefanyiwa. Peleka maiki kwenye mdomo kabisa ili watu waweze kusikia. Ehe.
Nanap eniare
Ukabeba tena ujauzito wa mtoto mwingine wa pili,
ilapaitin oong'uan nepuku.
akafikisha miezi 4, akatoka, akaharibika mimba.
Kake akataanya alo sipitali.
Ukafanyaje?
Nimekataa kwenda hospitali.
Alikataa kutokwenda hospitali.
Najo tenaa naye
Akasema kama nikufa acha tunife.
nepuku tiang'.
Akatokea nyumbani, maana alikuwa hajaenda wakati anasikia ile hali.
Nalotu enewueji 2019.
Nikaja hapa 2019
Nakumbuka tarehe 27 mwezi wa 9.
tarehe 27 mwezi wa 9, mchungaji akaniombea,
Naasaki Olithan. Najoki enkerai naji iyieu.
akaniuliza unamtaka mtoto wa jinsia ipi?
Nejo payian lai enkerai enkayioni
Mtoto, mume wangu akasema tunamtaka mtoto wa kiume ambaye ataitwa jina lake Yakobo.
oji Yakobo. Ore tarehe 11 mwezi wa 11 natum ujauzito.
Tarehe 11 mwezi wa 11 akapata ujauzito.
2020 tarehe 26 mwezi wa 6 nikajifungua vizuri.
2000, hebu sema tena, akajifungua vizuri. Ehe.
Neeku taa netoni inewueji naa aata taata nkera uni naa katoiwuo ake tesidai.
Sasa hivi ana watoto watatu na amewazaa wote vizuri. Kwa hiyo unamwambiaje mama aliyepitia changamoto kama wewe, mtoto kufariki, kufanyiwa operation, mtoto kukosekana tumboni, mimba kuharibika, unamshauri nini?
Kiamini akeyie Enkai amu metii.
Amshike tu Mungu, maana Mungu yuko. Piga makofi, amina. Toho nyangai tangaza Yesu.
Jina la Yesu.
Hizi ni ushuhuda za kweli na ushuhuda ambazo sisi wenyewe tumeziona.
Shakenisho ena nasipa. Ntokitin kuna nikitadua maate.
Sema amina.
Tejo amen.
Wakati mama alipokuja mara ya kwanza, watu wamelia.
Ore pelotu tedukuya, niiri iltung'anak.
Wakati ameshuhudia, hakuna, kila mtu alilia.
Egira aishakenoo. Kila oltung'ani neira.
Bwana asifiwe.
Meisisi Olaitoriani.